Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen ametoa wito kwa wadau na washiriki wa sekta ya bahari kuimarisha ushirikiano ili kudumisha usalama wa baharini na wa usambazaji.
You are in Mombasa, Kenya's county number one, our national gateway to the world through the sea, and an international renowned and acclaimed tourist destination. We have some of the most idyllic white beaches and all that comes with leisure ecosystem. Not too far from here is in Mombasa are some of our best safari destinations situated within our vast national parks, which is you have Amboseli, you have Tsavo East, you have Tsavo West.
Akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa mkutano wa Indo-Pacific IORIS mjini Mombasa, Murkomen alisema ushirikiano wa karibu ni muhimu katika kukabiliana na vitisho vinavyoibuka katika usalama wa bahari. Mkutano huo wa siku tatu umeandaliwa kwa ushirikiano wa huduma ya walinzi wa pwani Kenya pamoja na mradi wa EU Crimarea unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya, ukileta pamoja wadau wa usalama wa baharini katika mataifa mbalimbali.
It is therefore my singular honor and duty to declare this fourth Indo-Pacific Regional Information Sharing Steering Committee high-level meeting officially open.
Kauli ya Murkomen inajiri huku Rais William Ruto akitangaza kuwa kampuni ya usafiri wa baharini ya Wilhelmsen kutoka Norway itaajiri mabaharia 1,000 kutoka Kenya, hatua ambayo inatarajiwa kufungua fursa zaidi za ajira kwa vijana wa nchi hii. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Alishe.
Thank you.